Oi, inakuaje? Mambo vipi ladies and gentlemen, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa ni informer wako naitwa Shneda Infos. Kwenye Instagram nifuate hivyo Shneda_infos kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Leo miguu yetu yote miwili imemdondokea Boss Lady ya Bongo Flava Lulu Diva. Tumekuja hapa sehemu yake ya biashara kwa ajili ya kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na muziki wake na mengine usifahamu kuhusiana na Lulu Diva. Ndo mtu pekee ambaye anachukua dakika zetu kadhaa. Njoo, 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 njoo nakupeleka uone jinsi ambavyo anafanya Lulu Diva. Ehe, huyu bwana ndo sehemu yake ambayo anafanya biashara Lulu Diva. Kama ulikuwa hujui, ushasikia bucha lake, soko lake la Lulu Diva, Divana ndo hili hapa. Mambo yanaenda.
Biashara hivyo hivyo kidogo kidogo.
Hii plani ya kuanzisha biashara ya soko na bucha, uliplani muda mrefu au baada tu kupata mkwanja unasema ngoja tu nihamie kwenye biashara hii?
Hapana, mimi nilikuwa nimeanza tu na biashara yangu ya kuuza samaki nyumbani, nikaa nafanya delivery kwa wateja. Nilinunua pikipiki kwa ajili ya kumfanyia tu delivery, sababu ilikuwa delivery inanikosti. Nikaa naona ile 2000, 3000, 4000 ya usafiri watu, kwa nini isiwe inaingia kwangu? Alafu wateja wakafanyiwa delivery kwa bei rahisi kuliko, sababu ukimchukua tu bodaboda yoyote akimpelekea delivery unakuta kanunua samaki 12,000, kalipa usafiri shilingi 8,000 au shilingi 10,000. Yaani kalipa usafiri 8,000 au 10,000. Kwa anajikuta 22,000 ndo apate samaki kutoka Divana. Kwa hiyo nikapata tu wazo, nikaona bora tu nifungue, ninunue pikipiki, nikanunua pikipiki yangu, watu wakafanya, wakawa wanapata delivery. Sasa saa zingine watu wanaulizia, hatuwezi kupata na mchele, maanake nataka nipike haraka haraka sana. Mimi nauza samaki tu, sina mchele. Hivyo nikawa nimepata connection, nikawa nauza mchele nyumbani. Sasa nikawa naona nauza, mara nikaanza kuuza visamvu nyumbani. Alafu mimi naishi na mama, familia. Nikaona sasa hii itakuwa ni itaenda kuwa worth zaidi. Kwa hiyo nikaona tu ngoja nijipange, nitafute frame, nifungue sehemu ambayo watu wangu watapata huduma zote, watapata nyanya, watapata vitunguu, watapata sabuni za kuosha vyombo, watapata maziwa. Hivyo mtaji wa samaki ukazaa kufungua hapa. Kwa hiyo nadhani na hapa patafungua kitu kingine zaidi. Yeah.
Hongera katika hilo.
Asante.
Sasa watu pia watakuwa wanajiuliza Lulu Diva kama mimi kwenye biashara inafanya vizuri inamlipa, upande wa muziki itakuwa vipi sasa? Maana tumeona wasanii wengi ambao labda wanabadilisha kitu kimoja kwenda sehemu nyingine, wanazamia huko huko kwenye hiyo sehemu mpya anayoenda.
Muziki upo na ndio maana natoa nyimbo. Wewe hujasikia nyimbo ya mamangu?
Nimesikia ndio hicho naenda.
Kwa hiyo muziki upo. Muziki utabaki kuwa ni mzizi. Alafu vitu vingine vyote ni matawi ambayo yamezalishwa kupitia muziki. Kwa hiyo muziki ni biashara mama kwangu. Alafu watoto, vizazi ndio vinakuja, ndio hizi sasa biashara, ndio hizo bodaboda, ndio hizo uigizaji. Kwa hiyo muziki ni main cause ya.
Sawa, ngoma yako mpya ya mama umemdedicate kabisa bi mkubwa wetu Mama Lulu Diva. Anatoa support gani kwenye muziki wako tangu unaanza mpaka sasa hivi Lulu Diva, huyo watu wanamuona ameshine?
Anatoa support kubwa sana. Na ndio maana hata kwenye video yupo. Hawezi tu kufanya vitu vingi kwa sababu ni mgonjwa, maradhi, utu uzima. Kwa hiyo lakini kwa support kama mama unamuona kabisa anaumwa, hali yake sio nzuri, anatamani kufanya vitu vingi lakini ni hali tu ya afya haimruhusu. Ila ni mama ambaye hata nikata tamaa nikienda nikilia, kama ufahamu wake umemkalia vizuri, ananiambia kabisa, usikate tamaa. Fanya bidii, fanya kazi, pambana. Kwa sababu asikwambie mtu, kusema, yani bahati zipo tu. Bahati zipo, lakini hakunaga bahati ambayo inakuja bila kufanya kazi. Huwezi kusema eti mimi nina bahati kaga. Bahati kaga, hakunaga bahati bro kama ufanyi kazi. Eti ana kismati, hakunaga kismati cha kutokufanya kazi. Fanya kazi, ukimwona mtu ana kismati ujue anafanyia kazi kile anachokifanya. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kila siku alikuwa ananiambiaga. Afu ana neno lake moja anapendaga kuniambia usifananishe kifo na usingizi. Ananiambiaga usifananishe hata siku hii. Hey, kuna mtu ambaye tayari tu anacho. We ni mtoto wa kimaskini.
Pambana.
Pambana.
Yaani wewe hujazaliwa nacho mwanangu. Yaani umeanza kuhustle toka mdogo na hustle na wewe. Kwa hiyo fanya njia yoyote ile upambane. Kwa hiyo mimi naamini sana utafanya kazi, na mama ana support kubwa sana kwangu. Hata majukumu ambayo nayapata kwa ajili ya mama ndio ananisukuma mimi naamka asubuhi, ndio ananikosesha usingizi na waza hii tafanya nini? Yes.
Okay. Wazazi wengi pia inakuwa sio rahisi kutokea kwenye video za watoto wao ambao ni wasanii. Yaani inakuwa kuna changamoto mpaka atokee. Wewe ulimshawishi vipi mpaka akatokea kwenye video yako ya mama?
Wimbo ni wake, nimemwimbia yeye. Na haisingeleta maana nikamweka mtu mwingine. Hapendi. Hapendi sana mamangu kuonekana. Hata nikiwa na labda ile watoto wa kike tena tunapenda mambo ya kusnapiana, kuchukua na video, yani yeye hapendage. Lakini hii ananiambia mimi niko sawa. Nikamwambia mama unaumwa usiende. No, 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 niko sawa. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha nia toka mwanzo kwamba anataka kukusupport. Nataka mwanangu nifanye hiki. Siwezi kukuhangaikia kwenda dukani kukaa, wewe uende kwenye miziki yako. Unajua biashara ya mziki na biashara kama hii ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuweza kukaa huku na kule usilose inahitajika yani uwe makini sana. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu. Yeah.
Lulu Diva akiwa nyumbani ni mpenzi sana wa mbwa na mbwa wengi sana nyumbani kwake. Kwa nini Lulu Diva na mbwa wengi sana nyumbani?
No, yani wale ni part of my family. Yani ni moja ya familia yangu. Ninavyotoka nyumbani kutoa kuacha hela matumizi nyumbani, naacha na hela ya chakula cha mbwa. Kwa hiyo na mimi sipendi hata kuwaita mbwa na majina yao.
Unao kama wangapi hivi?
Saizi watakuwa wako 7. Yeah.
Saba kama watoto. Gharama zao kuhusu chakula kwa siku inaweza kama shilingi ngapi?
Yes. No, yani mimi sijapanga niwe na mbwa 7. Mimi nilikuwa na mbwa wawili tu. Nilikuwa na mbwa watatu, mmoja akafa. Nikabaki na wawili. Wale wakazaa, alafu wakazaa watoto wengi. Yaani mmoja alikuwa kike, mmoja kiume. Kwa akazaa. Akabeba mimba akazaa watoto wake kama 4, wakawa 6. Walivyokuwa 6, mimi kwa sababu alikuwa ni mbwa 6. Akazaa watoto wanne. Yeah, akazaa watoto wanne, wakawa mbwa 6. Walivyokuwa mbwa 6, nikawakuza mpaka wakue ili nipate katika level ya kuweza kuwauza. Ni mbwa wazuri sana, mbegu yake ni nzuri sana. Hasa kuiuza nahitaji watu ambao wanajua thamani ya ule mbwa. Mimi hata kama nikikuuzia mbwa wangu, yani at the end nitakuwa tu nakuuliza anaendeleaje, yani hivyo, yani nina ile love na wanyama. So mbwa tu. Sasa hizi nina mpango wa kufunga
Nini? Nini?
wale wa Mwaisa wanaitwa nani?
Wale nyani, wale nguruwe nini?
Siwe sifugi nguruwe, mimi ni Muislamu. Wanaitwa nani?
Ngedere.
Tumbili.
Tumbili ya.
Napenda.
Okay. Ulivyosikia
Napenda sana wanyama. Kwa hiyo wale natamani kuwauza, lakini sipati wateja ambao wanafika dau na wateja ambao wanajua thamani ya wale wanyama.
una mbwa wale wakubwa wakubwa, wale vimbwa vidogodogo vya kudangia vile.
Na mbwa tu wao ambao ni puppies ambao wako
Vya kudangia hivyo. Wale maarufu vya kudangia, vinaitwa vimbwa vya kudangia.
vya kudangia vinadangiaje?
Ila vinatoka hivyo vimbwa vya kudangia yani.
Makubwa. Mimi na mbwa wale, alafu mmoja nikapata mteja nikauza, wakabaki watano, wakazaa tena. Kwa wakazaa watoto watatu, nikagawa mmoja, wakabaki wawili. Kwa hiyo wale wadogo wakabaki wawili. Kwa saizi jumla wamebaki kuwa 7. Ila nauza kwa ambaye anataka kununua mbwa, anicheck DM, mimi nauza mbwa wangu. Ya, nataka nibaki tu na mbwa wawili. Kwa wale the rest mbwa watano wote nawauza.
Mahitaji yako kwa siku inakosti kama shilingi ngapi hivi?
Nanuaga chakula chao cha wiki actually. Wana chakula chao ambacho vipo kwenye mifuko, wana snack zao na wana maziwa yao special. Na vyote wana chakula chao kingine. Wanakulaga vyakula tofauti tofauti. Wana siku wanakulaga dagaa, kuna siku ambazo wanakula vyakula vyao ambavyo viko kwenye mifuko ambao ni power dog. Kuna siku ambao wanakula yale maziwa yao kwa ajili ya kuimarisha kuwa na uelewa wa haraka. Yaani maziwa yao special, sio maziwa kama haya.
Wanakuwa ni wako fast, alafu pia wako wanakuwa tu yani ina kama vitamins ambazo inawasaidia pia wasipate wadudu wale. Wanapataga wale wadudu wanawafanya wanakuwa weak kidogo, kwa hiyo sasa wana system yao ya kula, lakini wanakulaga mara mbili kwa siku tu. Yeah.
Hiyo gharama shilingi ngapi?
Inategemea na mlo wao wa siku hiyo. Kuna siku wanakula dagaa, kuna siku wanakula nyama. Na nyama yao wanawajua, ukienda kwenye dogidogi, kwenye mabucha kama hivi hapa dogidogi tunauza 2000 kilo moja. Kwa hiyo kwao wanakulaga kilo 5. Yeah.
Okay. Uliposikia taarifa za mbwa wa Wema kapotea, ilikuwaje kwa upande wako? Au uliwaza nini kwa haraka?
Nilimwonea huruma, namjua Manunu, namjua. Alafu ananijua, ananipenda. Manunu pia ana tabia kama za mtu, lakini sema tu labda hawezi kuongea. Lakini Manunu unaweza kumwambia njoo, ondoka. Manunu ukimfokea anajua, ukimwambia lala analala. Nenda kale anaenda. Yaani amefundishwa.
Kwa hiyo haukuwaza chochote kuhusiana na mbwa kapotea, Wema sasa hivi kwenye stress hizi za kutafuta mbwa kwa upande wako?
Nilijua tu atakuwa kalia mpaka basi. Ndio maana nikasema nimuonea huruma sana.
Huwa mnapenda nini zaidi kwa wale mbwa?
Kwa sisi kama sisi ambao bado hatujakuwa na watoto, wanatu keep company. Lakini pia ni marafiki wazuri. Yaani mbwa wako real. Mbwa ana mapenzi yale ya kweli. Hata umpe nyama hapo ukamwambia aning'ate hawezi. Yaani mimi mbwa wangu ananipenda mpaka anaijua gari yangu. Anajua hata harufu yangu, anajua hadi mwendo wangu. Nikitoka tu nikiwa niko nje natembea, anajua kabisa huyo ni Lulu.
Boss, boss, boss anakuja boss.
Hamna wanangu. Kwa hiyo mimi nawapenda tu kwamba yani ukikaa nao huboreki, ni marafiki wazuri. Ya, unajua rafiki sio lazima awe binadamu, hata wanyama ni marafiki wazuri, inategemea unavyoishi nao. Yani ya, na ndio maana hata ukimkuta twiga, twiga pia ni rafiki mzuri sana. Kwa hiyo yani kuna wanyama fulani they are so sweet. Yeah.
Lulu Diva bado yuko single?
Complicated.
Why?
I don't know. Yeah.
Ukiwa single una enjoy nini zaidi kwa maisha yako ya single labda?
Nakuwa na concentrate sana na kazi, nakuwa na energy yangu nyingi natumia kwenye kazi. Nawaza tu kazi, sipati stress sana. Japokuwa kuna ule lonely wa kuwa single, lakini kuna muda unakaa nje ya mchezo, then unajifunza vitu vingi pia, ili hata unapokuwa kwenye mahusiano unakuwa sio mtu ambaye umetoka kukurupuka. Yeah. Sure.
Watu wanajiuliza lakini Lulu Diva ni bado mtoto mzuri, anawezaje kuwa single yani? Yani kwa nini?
Hamna watu wengi, yani kwa experience yangu mimi, hakuna watu wanaumia sana kama wazuri. Watu wanaumia sana ni watu wenye moyo mzuri. Watu wanaumia sana ni watu wenye roho nzuri au wanaoishi na watu vizuri, watu wazuri kwa muonekano, kwenye appearance, wazuri, yani kwenye kila kitu, ndio watu ambao mostly wanaumia. Yes, yani watu ambao wanaumia sana, wanaopitia maumivu sana ni watu hivyo, kwa sababu kwa mfano kama mimi ni mwanamuziki, niko kwenye spotlight, kila mtu anaamua kuongea anachojisikia, lakini ukweli wa nafsi naujua mimi. Kwa unapopata mahusiano, mtu mwingine hakujaji kama wewe Lulu, anakujaji kama anavyokujaji watu wengine. Sasa kuna tofauti na mtu ambaye anakujua sana, anayekujua wewe kiundani, anayekujaji wewe kiundani na anayekujaji kama Lulu Diva. Yaani tunapokuwa kwenye mahusiano, yule Lulu Diva ni wa kule, we hakuhusu. Yaani mpaka tunashare vitu vya ndani. It means kwamba wewe ni wa kwangu wa ndani. Inabidi wanavyonijaji wa nje na wewe viwe tofauti, kwa sababu unavyonijua wewe ni tofauti na anayenijua Lulu wa Instagram. Umenielewa? Wale wananiona tu mimi nimesimama, nimevaa nguo, nimefanya, nimepiga picha. Wewe unaniona nikiwa yani ni mtupu, unaniona nikiwa chumbani na wewe, yani sehemu ambazo watu wengine hawanioni. So hata kwenye judge kwako nakuwa ni tofauti, lakini wengi wamekuwa ni tofauti. Imekuwa ni tofauti hivyo. Na pia ukiwa kwenye sehemu kama hivyo, msanii ni ngumu sana kupata mtu wa ukweli. Kila mtu anakuja na neno kwamba anakupenda. Hasa ni kama nilivyosema, ni ngumu kujua yupi ni mkweli, yupi ni muongo. So it's need time, inahitaji muda. Lakini pia kazi zetu pia tunapitiaga, tunakuaga msongo wa mawazo, nasema ni depression, eh?
Ya, kwa hiyo sasa watu wengi sana, mara mwisho alikufa ile mke wake AK wa kwenye gorofa.
Yeah, namna kama
Zile ni depression. Mtu akipitia depression sana anahisi kwamba suluhisho lake ni kujiua, na ndio maana hata ndugu yangu Vanessa alisema no, I need break. Kwa hiyo unakutana na changamoto ya maisha, unakutana na changamoto ya familia, changamoto ya mziki, ya mashabiki, ya mapenzi. Haki ya Mungu unaweza ukazimia. At least hata sehemu moja upate afueni. Ehe. Kwa hiyo napoona kwamba vitu vinakuwa vingi sana kwangu, yani nakaribia kuifikia hiyo situation, naona ni jipe break kidogo. Si kwamba nakosa mahusiano au hakuna watu ambao wananionyesha kunipenda, kuhitaji kuwa na mimi, na naona kabisa wana sifa zote ambazo tunaweza tukakaa tukatengeneza maisha. And at this point ya maisha yangu sihitaji maisha ya kuchezeana au kuwa na mahusiano tu just everybody kujua kwamba Lulu ana mahusiano, anapendwa, anapewa kitu moja mbili tatu. At this point sihitaji kudate for fun. Kwa hiyo hata ninapotaka kuingia kwenye mahusiano nahitaji yawe ni mahusiano ambayo yes.
serious, yeah. Sema kama Lulu Diva ameongea kwa hisia sana jamani, au ni mimi ndo nayemuona sababu niko naye karibu. Ulishai kuumizwa nini?
No, yani ninachokiongea kipo. Naona nishapitia, nishaumizwa, nishatendwa, nishatenda. Kwa hiyo hakuna kitu kipya. Kwa hiyo lazima niongee ukweli. At this point siwezi kudanganya. Mimi ni mtu mzima. Mpaka mtu anakaa ananisikiliza point zangu ninachokiongea, ni mtu mzima pia ananisikia, ananielewa. Haina haja ya kudanganya. Huo ndio ukweli na huo ndio uhalisia. Japokuwa watu wengi tunaukataa ukweli. Yaani mtu anakataa, mimi sijaumia, mimi sijaumia, no.
Kama unaumia, ndio inakuumiza kabisa.
Inakuumiza na ndio inakupelekea yani unakuwa hivyo. Na unamkuta mtu saa nyingine anakuwa na tabia ya kuumiza wenzake, kufanya hivyo. Karma is a bitch. What's going around comes around. Yaani mimi sitamani kuwa na mahusiano kwa muda huu kwa sababu sihitaji kumuumiza mtu. Umeelewa? Naweza kuwa kwenye mahusiano lakini mimi akili yangu naiona bado sijaamua kuwa kwenye mahusiano. Yes, na bado sijaona kwamba sawa mtu anawezekana ananipenda lakini bado hajakuwa settled. Kwa nini nimfurahishe nafsi yake kwa sasa hivi alafu aje aumize hisia zangu kwa baadaye? Kwa ni bora yeye aumie kwa kabla hajaingia na nimwambie kwamba siwezi, atafute huo upendo wake ampe mtu mwingine ambapo atakaa wataendana katika level hiyo, kwamba mtu anataka tu yani tule maisha kwanza, tufanye maisha, tufanye. Mimi nimesha, yani I know good things, bad things. Kwa hiyo hamna kitu kipya. Kwa hiyo ninachohitaji ni kujenga maisha yangu, kujenga familia yangu kama nilivyozaliwa na mimi na mama yangu, basi na mimi pia kutokee binti au kaka ambaye atakuwa na yeye kusema kwamba okay, mama yangu aliishi na mwisho wa siku akaamua kuwa settled akanileta mimi. Kwa hiyo hata mimi nafikiria katika hivyo.
Lulu Diva kupitia post yake ya Instagram aliposti yeye mwenyewe akasema natamani kuingia kwenye mahusiano ila nimeshangaa kuona Ben Pol naye anatoka, ikakuchanganya. Zile taarifa za Ben Pol kudai talaka kwa mkewe zilikushtua sana au zilikusurprise vipi yani?
Zilinishtua katika pande mbili. Kwanza, kwa nini Ben Pol anadai yeye talaka? Kwa nini Lisa ametoa talaka tayari au bado?
Shauri limepelekwa mahakamani, bado taarifa kamili haijatoka kuhusiana nayo.
Okay, sawa. Ndio kama hivyo ninavyosema kwamba nime take break. So unavyo take breaks ina maana kwamba kuna muda tu inabidi ukae sawa uingie kwenye, kwa sababu mimi siwezi, unajitafuta, yani niko katika kujitafuta.
Jitafute kwanza.
Kwa hiyo ninavyokuwa naona kwamba ninavyojitafuta naona nakaribia kupata suluhisho. Alafu ile suluhisho nimeshalipata tu kwamba niingie sasa kwenye mahusiano, ngoja niangalie sasa kama kuna mtu ambaye okay na vigezo ambavyo unaona kwamba tunaweza tukawa sawa, tuingie kwenye mahusiano. Nashangaa ndugu yangu ambaye ameoa naye anatoka kwenye mahusiano, anadai talaka. Ilinipa wasiwasi kidogo, lakini japokuwa niliongea katika hali ya utani, sikuwa that serious. Sijui kwa nini nikikaa nikifikiria wazee wetu nakuwa natamani sana ndoa za babu zetu zamani na mababa zetu, wazazi wetu waliotulea zilikuwa tofauti na sisi. Yaani kwa kama mtu akioa, yani mpaka ndoa inavunjika basi ujue yani ndio kila kitu kimeshindikana. Yaani kushaitwa ukoo mzima imeshindikana, sasa inaonekana okay. Haikuwa yani ndio maana ilikuwa unakuta mzee amekaa na mke wake miaka 40, 50 ya ndoa, wanasherehekea miaka yao 50 ya ndoa. It's not a joke, miaka 50. Mnaanza kufanana hapo, sura zinafanana, pua, macho vinafanana.
Hadi sauti zenu.
Yaani hadi kutembea wewe na mume wako mnaendana. Kwa hiyo sasa Ilinishangaza kidogo ndoa ikiwa na miaka mingapi tu, sijui tumekuwaje. Kiukweli siipendi hii. Ndio maana nadhani niliongea. Nadhani kuna mahali inabidi tujirekebishe tu. Unajua mpaka tunakaa pamoja, tunaamua kuishi pamoja, it means kwamba tumekubaliana. Vingine vyote inabidi tuchukuliane tu. Yeah, ndoa ina mambo mengi sana. Sitaki kuizungumzia sana ndoa kwa sababu sijawahi kuolewa wala sijawahi kuwepo kwenye ndoa wala sijawahi kuexperience. Kwa hiyo
Ila hivi vikumbo tu vya mahusiano vinakutosha yani.
yani vinanitosha kwa sababu yani vinanishtusha. Yeah.
Sasa Lulu Diva, hili la mwisho tumalizie interview yetu kutoka kwenye watu wa Jamhuri ya Mitandaoni. Wamekuwa nakushambulia sana kuhusiana na muonekano wako. Wapo hapa wanadai bwana Lulu Diva bwana sio weupe wake huu, anajipiga mkorogo, anajiongeza kidogo. Hizi taarifa unazizungumzia vipi kwako?
I think hiyo ni none of their business. Wanavyotakiwa kujali wao ni kuangalia tu ni nini na deliver kwenye kazi zangu, mziki wangu, muonekano wangu ni wangu. Yani huo ni wangu. Hiyo iko very personal. Yani mimi nikitaka kuwa mwembamba nitakuwa nimeamua mimi kuwa mwembamba. 'Cause kama ni mwili, hata shabiki yangu ana mwili wake, mi na judge. No. Sijawahi kujudge eti shabiki, wewe unanishabikia na wewe ni bonge, mimi mwembamba. Kwa nini unanishabikia? Hello? No. Haiko hivyo. So kama wao wanahisi hivyo it's okay. Yaani mimi siwezi tena kukaa tena nianze kuji-explain kwamba jamani sasa mnajua mimi sipaki losheni bali kuna vitamins na paka na ndo nakuwa vizuri.
Sijichubui jamani. Haiwezekani.
You just think whatever you wanna think. Ukitaka kufikiria hivyo fikiria. Ukihisi kwamba hicho ndo kinakupa amani ya moyo wako, kinakufurahisha na kinakupa majibu sahihi, mi ni nani nikatae?
Au kama wewe unakipenda kinakupendezesha, kwa nini usitumie labda?
Yani ni kwamba hivi hivyo nipende nisipende, unajua yani isiwe tena sasa mimi niko kifungoni. Yani mimi na mwili wangu, wewe una mwili wako. Fanya unavyojisikia kwenye mwili wako. Cha msingi ni tabia zangu au vitu ambavyo labda nitaleta mtafaruku kwenye jamii. Kama hakileti mtafaruku kwenye jamii, live your life. Life is too short. Fanya unachoona kwamba kiko sawa. Ukifa unasahaulika leo tu. Wani wanakuzika wakigeuka wanaongea stories zingine. Yes. Sasa hizi hapa tunaongelea hivi, tunamuongelea Lulu Diva whatever. Nikifa hapa siku mbili mmemsahau. Magufuli amejenga sijui madude gani na madude gani huko. Lakini leo hii ndo kwanza kuna watu ambao wanaongea vitu negative kuhusiana na Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo mimi ni nani nianze ku entertain watu? No, I can't. Siwezi kumentertain mtu yoyote. I can't. I'm living my life. So na siwezi kuanza ku explain. Yani ni explain kuhusiana na mahusiano. Ni explain jamani nyimbo hii nimetoa nimemnanili mama. Ni explain. Ndo depression ambazo tunaziongelea sasa hivi.
Basi jamani, Lulu Diva mimi nimemkatisha, muacheni kidogo avute pumzi. Na I hope umeenjoy kusikia mawili matatu kuhusiana na Lulu Diva, ambao lolote ambao pia ungependa kulisikia, I hope kashazungumza hapo. Comment yako ya msingi sana achia hapo chini. Lulu Diva, kumalizia labda kwa mwaka huu umepanga kwenye kazi zako za kimuziki?
I think ni mwaka ambao nataka kutoa album. Yeah.
Lini hiyo?
Nitatoa tarehe na mwezi nikikaribia, lakini kwa sasa hivi it's too early, lakini kusema tu mwaka huu ndo nitatoa album nadhani inatosha. Naomba sana support zao. Watu wanatoa sana support, naheshimu sana hilo na ninashukuru sana. Yeah.
Big time mami.
Thank you.